Takwimu na taarifa ni nyenzo muhimu katika kupanga maendeleo tunayoyataka katika nyanja zote, hususan elimu, maji, afya, madini na kilimo na mambo mengineyo. Ndugu washiriki, hivyo uchaguzi wa mkoa wa Geita kama mwenyeji umetokana na takwimu mbalimbali za sensa ya watu na makazi, ikiwemo kiwango cha uzazi cha asilimia 6.1, kasi ya ongezeko la idadi ya watu la asilimia 5.4 na uwiano wa umri tegemezi ni 106.8 kwa kila watu 100 wenye uwezo wa kufanya kazi. Ni wazi kuwa bado mkoa wetu pamoja na mikoa mingine bado inakabiliwa na ongezeko kubwa la idadi ya watu lisiloendana na kasi ya ukuaji wa uchumi na ubora wa idadi ya watu husika. Hivyo ni matumaini yangu kuwa maadhimisho haya yataleta chachu ya matumizi ya takwimu katika uandaaji wa mipango na mikakati ya maendeleo ili kuwafikia watu walio wengi na kuwa na maendeleo yenye usawa. Ndugu washiriki, idadi ya watu ni msingi muhimu katika kuelewa mahitaji ya jamii yetu. Takwimu za idadi ya watu zinazosaidia kutambua changamoto zinazowakabili wananchi wetu kama vile upatikanaji wa huduma za afya, elimu bora, makazi salama, ajira na huduma za kijamii nyinginezo. Hivyo basi, napenda kutambua juhudi za serikali yetu katika kuhakikisha tunakusanya takwimu bora na kuzingatia kwa njia inayozingatia haki na usawa. Aidha, ni vema kuendeleza ushirikiano baina ya serikali, watafiti, mashirika ya kiraia na sekta binafsi katika kuboresha uwezo wetu wa kuchanganua takwimu hizi na kuzifanya zipatikane kwa urahisi zaidi.
Population imeelezwa hapa, duniani sasa hivi ni kama bilioni 8. Na ukiangalia kwa Tanzania tuna milioni 62. Sisi Geita tuna milioni 2,977,000. Sensa ya mwaka 2012, miaka 10 iliyopita, population ya Geita ilikuwa ni watu milioni 1,700,000. Ndani ya miaka 10 Geita tumeongeza watu milioni 1,200,000. Sasa inawezekana kabisa kwamba fakta ya kuzaliana ikawa na mchango, lakini fakta ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni shughuli za kiuchumi zilizoko kwenye mkoa wetu. Watu wengi wanahamia mkoa wa Geita kwa sababu ya namna ambavyo Dr. Samia amejenga mazingira mazuri zaidi katika shughuli za uchumi kwenye mkoa wetu wa Geita. Nilikuwa nakutania ndugu zetu wa Simiyu wengi sana wako hapa, na ndugu zetu wa Simiyu kwa sababu ni wafanyakazi wakubwa, wanachapa kazi, wamekuja kuungana na ndugu zetu wa Geita ambao na wenyewe ni wachapa kazi. Ndio maana uchumi unakuwa kwa haraka na population inaongezeka kwa namna ambavyo kazi zinazofanyika. Nataka nikuhakikishie sisi viongozi na watendaji wa serikali tukishirikiana na wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu mzee wetu Kasendamila, naona hana haraka, sababu mambo anaona yanaenda vizuri. Tunaendelea kuhamasisha wananchi wetu kuchapa kazi, ikiwa ndio msingi wetu wa kuhakikisha pamoja na ongezeko la watu tusicreate crisis kwenye shughuli za kiuchumi. Watu waongezeke na shughuli za uchumi ziongezeke ili tuende katika utaratibu ulioko sawa. Nakumbuka wakati nasoma miaka fulani fulani, nadhani kwa ni form 5 au form 6, nilisoma issue za population growth. Kuna mwanafalsafa mmoja alisema wako watu wanapinga kuongezeka kwa watu, lakini mwanafalsafa yule akasema mimi sipingi ongezeko la watu. Ninachosema, kila mwanadamu anayezaliwa ana macho, ana mikono, ana miguu, ana pua, ana mdomo, ana maarifa. Kwa hiyo yeye anaenda kuongeza uzalishaji kwenye taifa lake. Sisi mkoa wetu wa Geita tunakubaliana na falsafa hiyo, ndio maana population inaongezeka na uchumi wetu unaongezeka. Kazi tulionayo katika kipindi cha dira inayokuja 2025 2050 tumejielekeza watu wafanye kazi. Jana nilikuwa na wataalamu wa Tume ya Mipango, tulizungumza juu ya wananchi kufanya kazi. Hayati Magufuli alisisitiza hapa kazi tu. Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani akasema kazi iendelee. Sisi tumejipanga kuwataka wananchi wetu wajielekeze kwenye kazi. Kazi ndo kipimo cha utu na kazi ndo msingi wa maendeleo.